Unajua, unapokuwa hujaolewa unahisi umepungukiwa kitu. You see, when you are not married, you actually feel as if you are a woman minus. Ukiolewa unahisi kwamba umeolewa na sie. Wote wako hivyo. Kuna watu wanasema, mchungaji, mbona kuna watu wengine wanasema yani ndoa ni kama paradiso duniani, wanakutia moyo. Hebu jaribu kujiuliza, huyu mwanaume amezaliwa kwenye familia tofauti. Familia yangu tumezaliwa watoto 12. Ukiunganisha baba na mama 14. Kulikuwa na mtoto wa mjomba anaitwa Oscar, tunakaa naye wa 15. Ukiongeza na wageni watano tu 20 kwenye meza. Na kule kijijini hakuna self service kama hapa mjini. Enzi zetu hakuna eti kwamba mtu unachota unaweka kwenye sahani yako, mnamega wote kwenye sahani moja. Mzembe atalala njaa, mwenye kasi atapata. Kuna kimba la ugali mahali na kuna visufuria vitatu au vinne vibakuli vya mboga. Unamega, unaifinyanga finyanga tonge, unachovya, unaweka mdomoni. Mnapishana hapo kwenye ile sufuria la wali au chungu cha ugali, mnapishana pale. Hakuna mtu anayekwambia mbona huli, kila mtu anapeleka mahala pake. Hata kama liwe giza kiasi gani, hakuna anayepeleka puani, wote wanapeleka mdomoni, wala hakuna anayepeleka masikioni. Yaani kila mtu anaishi kwa uchotaji wake. Akionekana mtu mgonjwa anawekwa pembeni na chakula chake, maana ataambulia patupu. Alafu nimeoa mke wangu Grace. Kwa hiyo mimi niliyozaliwa kwenye familia ya namna hiyo nakula kwa kasi. Na sigundui kwamba nakula kwa kasi. Nilipooa tukisafiri, Grace ananiambia unakula kwa kasi, watu wanakuangalia. Na mimi namwambia unakula polepole, watu wanakushangaa. Mimi naona nakula kawaida kabisa. Unakwenda, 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 unamaliza papo unanawa. Grace ananiambia, watu wote wanakushangaa, unakula kwa kasi mno. Namwambia hapana, unajua najua watu wanakushangaa, unakula polepole mno. Kweli mimi nishamaliza, yeye pale yupo. Grace amezaliwa familia yake kuna baba na mama na watoto watatu. Anakuja sasa kuolewa na mtu ambaye ametoka kwenye familia ya watu 20. Watu wakijaa ndani ya nyumba mimi nasikia raha. Mke wangu anasikia pumzi inaisha. Na mimi hata siwezi kugundua kuna watu wamejaa ndani ya nyumba. Siwezi kugundua kwa sababu tangu nimezaliwa naona mtu 20 wakiongezeka na wageni 25. Grace wakifika 8 tu anasema pumzi inaisha bwana. Namwambia pumzi inamalizwa na nini? Kuna watu wengi naangalia 9 tu. Yaani ndoa ni sawa na mashirika mawili yaungane. Tena ni afadhali kuunganisha Tigo na Vodacom kwa sababu yote ni mashirika ya simu. Lakini jambo gumu kuunganisha TANESCO na kampuni ya tumbaku. Ongea na watu wazima walioolewa. Najaribu kutoa operation bila usingizi, bila dawa ya usingizi kwa binti zangu. Ongea na wamama wazima walioolewa, umuulize ndoa yako ina furaha kabisa? Atakwambia kabisa. Mwambie na kuapisha kwa jina la Bwana wa majeshi. Mkiwa wawili niambie ukweli katika, kwa sababu mtu ana majuu mawili. Yule nabii wa Bwana alipoambiwa, je, ni kweli Ramoth Gileadi? Akasema kwea. Lile falme likasema mtu ana majibu mawili.
Likamwambia, nakuapisha kwa jina la Bwana wa majeshi, usiniambie uongo, ni kweli? Akasema, Bwana, niliwaona Israeli wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Tafuta mama mtu mzima, tena usifanye mmoja, tafuta 10. Ufanye simple research, umuulize mama, look for a woman and ask her, je, ndoa yako ni paradiso mbinguni? Yule mama atakwambia, actually mwanangu ni paradiso. Alafu mwambie, hebu niambie, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kama unaliheshimu jina la Yesu sema ukweli. Anakuambia ni paradiso, lakini baba, unajua baba yako ana matatizo machache machache ambayo ni kuvumiliana tu. Mimi nimezaliwa kwa watu hao 20 na kitu, huyu amezaliwa kwa watu 4. Tunakuja pamoja. Mimi kula na kula faster automatically, na usiniambie punguza spidi, maana spidi hii nimeipata tangu nikiwa na mwaka 0 mpaka miaka 25. Imesajiliwa kichwani. Spidi hii iko registered. Kuipunguza spidi hii inahitaji miaka mingine 25 mpaka kwenye miaka ya umri wa 50 ambao hata sijafika, spidi sasa inalingana ya kwako. Na yeye maskini huyu binti naye watoto 4. Akiumia kidogo tu mahali, jamani nimeumia, jamani naomba mniangalie. Wakati sisi nyumbani ukiumia utajijua mwenyewe. Sisi nyumbani kwetu ukiumia utajijua mwenyewe. Anakuja mtu ameangua kwenye mti, kidonda kinatoka damu mguu, wanamwambia umefanyaje, anaongezewa na mkwaju. Anakimbia anakwenda kujitibu mwenyewe. Mama yangu hana mchezo, haongei ongei eti kwamba nakuomba ufanye hivi, viboko tu. Kwa nini? Ni wengi wanamchosha. We fulani, pyu, utajua baadaye ulikosea nini. Mama yangu ni kiboko kwanza, pyu, alafu baadaye utakuja kuuliza nilikosea nini. Utaambiwa wakati mnalima ulikuwa unaenda pole pole. I am talking about, naongea kwa habari ya tofauti za familia na familia. Sio kwamba mke uliye naye ni mbaya. Familia iliyotokea ni tofauti na ya kwako. Mnachogongana ni kwamba is a culture shock. Yaani ni mshituko wa kinini? Ni mshtuko wa kiutamaduni wa culture shock inaitwaje? Yaani ni mshtuko wa mila ya familia. Sasa sisi sasa tumekuwa wengi, wanawake 5, wanawake 7, wanaume 5. Nyumbani kwetu hakuna kazi ya wanawake na ya wanaume. Unanikuta mimi natwanga mpunga na hujui kwamba wanaume huwa hawatwangi. Loga usitwange sasa. Utamuona mama asubuhi unachukua ndoo kufata maji, asubuhi 11 unafata maji. Mimi nimefata maji. Kabla hujaenda shule unaleta maji kisimani ndio unaenda shule, bila kujua ni mwanamke au mwanaume. Ukisema mimi mwanaume, anakuambia nani kakwambia mwanaume? Mama anakuuliza nani kakwambia mwanaume? Na utamweleza siku hiyo nani aliyekwambia wewe ni mwanaume. Anasema mwanaume ni mmoja tu hapa baba yenu, wengine wote ni wanangu, nimewazaa mimi mwenyewe. Mimi niseme kama kuna mashujaa duniani wangali wanaishi, mamangu ni mmoja wao. Kweli kabisa. Mimi najaribu kujiuliza, watoto watatu tu wanavyokutoa jasho, mamangu ana 12 na wote anawajua majina. Mimi leo nikitaka kuita Manase nakosea, naita Freeman, yeye anajua majina. Halafu sisi kwa sababu tuko wengi, wanawake 7, wanaume 5. Kwa hiyo sisi wanaume tunalala mahala fulani, vyumba unakuma kitanda kimoja wanaume watatu au wawili. Mnalala kwa kunyoka kabisa hivi. Sasa wale waliozaliwa wachache, mtu mmoja analala kitanda kimoja. Analala yani analala mguu kule, mikono kule. Ndio wale watu wakilala unashangaa amelala na wewe amekuwekea mguu lake tena. Unalibeba mguu unalirudisha pale, baada ya dakika chache anakuwekea tena.
Sasa wewe eti mke yule unataka umkatae kwa sababu ya ule mguu wake. Ameweka miguu namna hiyo kwa miaka 25. Itagharimu miaka 25 tena ili aweze kulala straight kama wewe. Vumilia. Sio tatizo la ndoa hiyo, ni culture shock. Mchungaji, mke wangu anakoroma, hujawahi kuona? Ndio. Watu wanaokoroma wapo. Mchungaji, mimi mke wangu ukimwamsha anaamka kwa kugutuka. Yaani ukiona kitu unamwamsha polepole. Yaani polepole umeona ka kitu kakutisha, unataka mmeo amke polepole, unamwambia hey, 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 unasema hey, hey, hey. Lile sio tatizo la ndoa. Hilo ni tofauti ya mila alikotokea. Lazima mwanze kuzibalance mila kwa kuvumiliana. Unaangalia lakini jamani mke wangu anakuangalia na mume wangu ni mtu wa namna gani? Vumilia mpaka hayo yaje. Ndio maana ndoa ikiwa na miaka 50 au 55 inapunguza sasa potholes. Yaani mabonde yanapungua sasa. Ukungu unapungua. Na uingie kwenye ndoa ukiwa unajua hayo. Wewe jaribu kuwaza, mwanaume alikuwa amezoea kuwa anaamka asubuhi anaondoka na mswaki wake na dawa yake ya mswaki kwenye koti. Anapiga akiwa kwenye gari. Leo unamwambia apigie nyumbani kwa sababu ameoa. Shida. Ukikagua hapo utakuta kuna wanaume humu ndani kwenye mifuko yao wanauma, wana dawa ya mswaki na wana mswaki. Mimi nakwambia kweli. Kwa sababu hajajua atalala wapi leo. Hela ya kupiga mswaki, hela ya kununua mswaki mwingine hana na dawa hana, anaweka kabisa mswaki. Nitakapokuja kuangukia, tapiga mswaki hapo hapo. Lakini wakati wa ndoa kila mtu anaficha makucha yake. Wakati wa uchumba, I love you so much. Actually, I love you. I love you. Ni afadhali umuonyeshe mtu makucha yako tangu mwanzo, ayakate. Kama una ulimi mrefu au size. Kwa hiyo ni afadhali kutokuolewa kabisa kuliko kuolewa na mwiba. Lakini ukiwa hujaolewa unakuwa unawaza kwamba bwana, unajua, namuuliza mtu mmoja, kwa nini nataka kuolewa? Mungu amesema watu wote waolewe. Ni moto ulao. Ni kuzimu chumbani, kuzimu sebuleni, kuzimu bafuni, kuzimu kwenye simu. Yaani huyu baba hamalizi maneno. Ukinyamaza kosa. Ukiongea sana kosa. Ukimletea chakula tu chumbani, mbona unaniletea chumbani? Ukimfanyia special, mbona hivyo? Ukimfulia unataka kuniloga. Ukimnyoshea, yani ukimwacha, yani shida. Ndiyo maana wengine anapoolewa anaangalia uso wa mtu. Bwana, usiangalie uso wa mtu, angalia moyo. Kwa hiyo sasa mnapooana pamoja paka ile namna huyu mtu alikuwa analala mguu kule, mkono kule, anakoroma huku, nawe sasa unamwambia bwana, bwana darling, bwana rudisha hivi bwana. Anarudisha, baada ya muda anakuja tena. Rudisha hivi jamani. Rudisha hivi. Paka mzoeane. Mwingine kaka alikuwa amezoea kuondoka bila kuaga. Unashangaa tu umeolewa, mmeo hayupo nyumbani. Unamwambia Hane uko wapi? Anasema Mbeya hapa Mwanjelwa. Na sio kwamba ana ujanja, we unawaza bila shaka ana ujanja fulani, mbona hajaniaga? Sio kwamba ana ujanja, alizoea miaka 25 haagagi. Anazuka tu kama mbuyu. Shaondoka tayari. Anakuambia niko Mwanjelwa hapa. Halafu unategemea anakuambia samahani, wengine hawasemi samahani. Anakuambia tu ndio hivyo. Roho inakuuma, haoni kosa kwa sababu ndivyo alivyozaliwa. Pako mwambie jamani, mimi niumiza moyo, kumbe nikuumiza. I say, Mungu akusaidie sana. Mwambie mwenzako mvumilie mumeo, yatakuwa sawa mambo baada ya muda.
Sasa ukikuta kama mama bouncer na baba bouncer, mama akigeuza mgongo, kababa naye anageuza mgongo. Unanitisha nini? Mama anasema nirudishe kwetu. Nirudishe kwetu. Mama usiseme hivyo, nirudishe kwenu. Kwenu ni pale. Mimi nakwambia kuna wanaume kuzimu mzima iko sebuleni. Mimi si mchungaji nakwambia, amini nayo kwambia. Wasumbufu. Wewe uone kwenye kikao tu anasumbua kikao kizima, mkewe. Kwenye kikao tu cha harusi mtata vibaya mno, mnajiuliza huyu bwana kwenye kikao mtata hivi, mkeo anaishije? Lakini mkeo anaishi. Kwenye kikao hachelewi kukunja ngumi kwa mkewe. Unajua mkewe tu, mume wangu nampenda, huyo mama anavumilia. Ni muhimu sana kujua ni mashirika mawili yasiyo na uhusiano yanakuja pamoja. Shirika la tumbaku, yani kusindika tumbaku, linakuja kuungana na shirika lingine la electronics. Yanataka yawe shirika moja. Kuna kingine unakiona hata usemi. Unasema tu lakini moyo unasema Baba Mungu naomba unisaidie katika jina la Yesu, nimeshapata msaada, amen. Usiseme mara kwa mara. Ukisema mara kwa mara yule mpenzi wako atasema yani ninayekosea ni mimi tu. Jana ni mimi nilikosea, juzi ni mimi nilikosea, basi sasa nisitaongea sasa kwa sababu ninayekosea. Nyie hamkoseagi. Amen. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru. Sasa kuna watu ambao wanafikiri unaweza kuombea upate mume mzuri. Wanaume wote wazuri na wanawake wote wazuri, ila kila mtu ni mzuri wa aina yake na kwa mtu wa aina yake. Lakini lazima uingie kwenye ndoa na silaha ya uvumilivu. Hata wale mlio kwenye ndoa wengine zinalegalega, eti mume wangu mjanja mjanja, mke wangu hafai. Anafaa. Shida tu hujajua maeneo ya kumvumilia. Ni mbishi kwa sababu kwao walizaliwa wanabishana kwanza mpaka na baba mzazi ndio wanakubaliana baadaye. Hujaona familia baba na mtoto wanaongea, alafu kutoka anasema daddy no bwana, daddy hapana, daddy no, daddy not like that, let me show you daddy, come here, sit down, I show you daddy, daddy no bwana, no, daddy is not like that, daddy you are wrong, daddy umekosea bwana, sio hivyo daddy bwana. Leo umemwoa yule dada wewe sasa. Umefanya kitu kamesema kwamba wewe umekosea. Unaniambia mimi nimekosea? Kanasema ndio. Freedom of speech. Umekosea. Yaani unakwenda kukaa mahali unajiuliza ni yani umenitukana? Na yeye hajui kwamba amekutukana kwa sababu nyumbani kwao walilelewa na ndio utamaduni wa nyumbao, na hajatenda dhambi. Hakuna dhambi aliyotenda yoyote. Amekutendea tu ya mpasayo, ya kupasayo. Yule mwanamke uliyeolewa na mwanaume na mnaona mnafanana kabisa, ujue wewe umekosea, mtaachana tu. Hakuna mwanaume na mwanamke wanaofanana wakakaa salama. Oaneni wote waimbaji, mtaona mtakakoishia. Mtanyang'anya microphone hapa hapa. Unajua tunasema, unajua mimi na huduma ya uimbaji, nikiolewa na singa mwenzangu mambo yatakuwa utashangaa. Wewe ukiimba tu, yani yule mmeo kunoti sauti ya kwanza ya kunoti iko nje ya key ya kwako. Anakuambia ulikuwa unaimba nje ya key. Unamwambia yani kwenye sauti zote ndio umejua ya kwangu. Anasema nimekusikia. Au mnasema sisi tuoane wachungaji tunanoga, mtachanganyana. Au mkaoana wote waongeaji. Hakuna zamu ndani ya nyumba. Mkioana wote waongeaji, mtazaa katoto cherehani. Kanaongea mpaka mnaita dokta wa akili akaangalie. Kako sawa? Lazima watu wanaoana wawe tofauti. Tofauti hata namna ya kufikiri pia, hata namna ya akili pia. Wawe tofauti, lakini wavumiliane.
Kila mmoja aone ubora wa mwenzake ni wa maana na ubora wa mwingine ni wa maana. Linapotokea jambo unaona mwenzangu kakosea, lakini nisiseme sasa, tasema baadaye, ila kwa kweli kakosea. Kuna wengine ukimuuliza akivaa lazima umwambie umependeza, ingawa unajua hajapendeza kabisa. Unajua kabisa huyu hajapendeza, lakini sasa anataka kumwambia umependeza. Ukimwambia umependeza kiaina yake, anasema ina maana sijapendeza. Anaona, unaona unavyonivunja moyo kila siku, yani usemaji. Hebu sema kwa jina la Yesu, nifungue macho nione. Siku moja mimi tulikuwa mahali na Grace. Kama unavyojua mimi nakula faster, hata sasa hivi nakula faster. Very fast. Yaani tukianza na wewe ta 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 nishamaliza. Shakata kipande changu nishamaliza na kusubiria. Halafu mimi sasa niko bored kweli. Ah, mwenzangu anakula tu. Mwenzangu anakula tu pole pole. Na namshtua. Ah, watu wanakusubiri wewe. Ananiambia hapana, walikuwa wanakushangaa wewe. Kila mtu hapa hakushangaa ulivyokula faster. Na mimi naona kila mtu amemshangaa alivyokuwa wa mwisho kumaliza chakula. Hizo ni culture shock. Kwenye mambo yote, kwenye kila kitu, namna ya kuchagua nguo za kuvaa. Wanaume hajui hata rangi, wanaume hajui rangi. Suruali ya kijani, shati jekundu. Unamshauri mume wangu havaji hivyo, haijamechi. Anakuambia umejuaje haijamechi? Wewe kaa pembeni bwana. Anakwambia ninyoshe hiyo suruali nyekundu na hiyo shati la kijani. Wewe nyosha. Ukitaka kushauri sema mume wangu nimependeza, lakini ile kundu ningekunyoshea na shati nyeusi ningekubali. Hilo ile na pia imependeza, wacha ninyoshe mawili. Wacha ninyoshe mawili mume wangu. Halafu yeye unanyosha mawili, lakini unajua sasa yuko wrong. Ndio maana ya submission, kwamba wives submit to your husbands. Neno submission liko tofauti na neno obey. Submission and obedience are two different things. Okay, let me define what is obey. The Bible does not say women obey your husbands. No, no. The Bible says women submit to your husbands. Now, let me define what obedience is. Obedience is to accept. It is total acceptance without questioning its error or method. Obedience ni kukubali bila kutoa makosa ya njia iliyotumika. Submission is that you know the mistakes. You know this is wrong. You pretend it's all right. Submission ni mwanamke ni kwamba anajua kabisa. To submit is that I know you have a problem. I know you are a lazy man. I know you err in so many things, but I decided to obey you with your errors anyway, with the time factors and the same temperature and pressure. Things will be all right. Submit maana yake ni kwamba najua mume wangu amekosea, najua hayuko sawa, najua amechemsha, ila nikubali tu ili mambo yaishe. Sasa wanawake wenyewe wanafikiri obey maana yake mpaka uelewe. Mimi siwezi kutii kabla sijaelewa, nielewe. Unajaribu kumwelewa asiyeeleweka, utakuwa na wakati mgumu sana. Na Mungu anaruhusu mwanaume na mwanamke watofautiane kwenye thinking, kwenye perspective, kwenye definition, kwenye classification. Mko tofauti, mkiwa tofauti ndio inanoga sasa. Ukiwa unaimba wewe K K K K G, mmeo anaimba B flat. Mungu yu mwema, Mungu wetu yu mwema. Naileta Mungu yu mwema, Mungu wetu. Usiseme unaimba sauti mbaya. Mwambie darling, hebu jaribu hivi, jaribu hivi. Ukisema wewe unanifundisha kuimba. Kuzimu ina mikono. Na ikata mikono ya kuzimu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninapokea kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu.